Naam, ndugu zangu Waislamu na wapenzi wa visa vya manabii, bado tunaendelea na kisa chetu cha Nabii Yusuf, na sasa hivi tushamaliza season ya kwanza. Season ya kwanza imeshaisha, na sasa hivi tunaingia katika season ya pili ambayo inaanzia 21 mpaka 40. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru sana wapenzi wote, watazamaji, ila tuwe na mazingatio katika hilo insha Allah, kwa sababu zaidi ya kuburudika pia inatakiwa tujifunze. Kwa hivyo tuchukulie maanani na tuifanyie kazi biidhnillah. Kingine ni kwamba ningependa kuwashauri Waislamu kwamba ni vyema sana katika majumba yetu, katika mizunguko yetu ya kila siku kuwa na video au filamu ambazo ni za kidini na zinaelimisha kama hizi, kuliko kuwa na filamu ambazo zinakuwa hazina maadili. Ni vyema unakuwa unachukua filamu kama hizi unaonesha familia yako, katika moja ya vitu ambavyo vinajenga sana imani katika mioyo ya binadamu hasa watoto ni kutizama mambo ya kiimani ambayo yanaelimisha, yanafundisha kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ningependa kuwashauri sana jamani kwamba ni vyema tukazingatia katika hili kwa ajili ya kujenga imani za watoto wetu na sisi wenyewe insha Allah. Kingine nilikuwa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Waislamu wote ambao wanahusika na mimi katika hili la kuuguliwa na mzazi. Insha Allah mzazi wangu, mamangu anaendelea vizuri, na hiyo ni kutokana na dua zenu pamoja na jitihada ambazo zinafanyika za dhati katika kumwombea mamangu aweze kulikava na kurudi katika hali yake ya awali insha Allah. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kila gumu waja wote wa Allah, Waislamu wote na vipenzi vyote vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiukweli mamangu ameanza kulikava, isipokuwa bado katika kukaza tu, na hivyo kuna dawa ambazo zinahitajika ndio anatumia. Inshallah Mungu amfanyie wepesi aweze kurudi katika hali ya awali kabisa, aweze kupona. Na tunafahamu kwamba kuumwa ni ibada, kwa hivyo inshallah ni Mungu kamleta katika ibada ya kuumwa, na hivyo najua Mwenyezi Mungu atamwepushia mtihani huu baada ya muda, kama alivyomkadiria katika kadari zake inshallah. Nipende kutoa shukrani zangu sana kwa wapenzi wote wa Nabii Yusufu filamu, na filamu zinaendelea, visa vinaendelea. Baada ya Nabii Yusufu kutakuwa na Nabii Isa, kutakuwa na Ashabul Kahf, watu wa pangoni, kutakuwa na Nabii Yakub, Nabii Ishaq. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja katika chaneli yetu hii ya Ibrahim Diwani Online TV, na tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare na Waislamu wengine, kwa sababu kadri unavyozidi kushare mambo ya kheri, ile kheri pia inarudi kwako insha Allah. Kwa hivyo ningependa kusema asante na nashukuruni sana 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 Waislamu. Tutaendelea kuwa pamoja. Upande wangu mimi bado niko kijijini, lakini Mungu atajali ya wepesi baada ya mama yangu kulikava, inshallah nitarudi, tutaendelea na majambo mengine. Kwa hivyo niseme tu kila la kheri.
Basi moja kwa moja sasa nakukaribisha katika episode ya 22 ya filamu nzuri kabisa ambayo ni Ahsan al-Qasas, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam.
ما أفطنه وأذكاه.
Basi mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, hapo ndipo tulipokuwa tumeishia, wakati ambapo Yusuf aliweza kuonyesha hekima ya hali ya juu kabisa katika ikulu hiyo ya Mheshimiwa Waziri Potifar.
غير
Wao walipokuwa wameshindwa kumtambua nani mwizi, basi aliweza kutumia hekima na busara na akili aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na moja kwa moja akawa mwizi mwenyewe amejitaja kama tulivyokuwa tumeona katika episode au sehemu ya 21.
توهم أنه يوشك أن تضرب عنقه، فسارع إلى النهوض من.
من مكانه وأقر بجرمه معترفا بأنه
Basi sasa Saidi Honfar alipofika kwa mama Zuleiha ikabidi amhadithie.
لقد
Anasema kwa kweli kijana huyu leo ametuonyesha jambo la ajabu kabisa, kwani sisi tulikuwa tumewakamata askari wawili kutoka katika ikulu hii ya mheshimiwa waziri, ambaye mmoja wao alikuwa ni mwizi, ila tulikuwa tunashindwa kujua nani ambaye ni mwizi kati ya wale wawili.
وهذه سهلة لأحد مثل
Lakini huwezi kuamini mama, kwa kweli kijana akatuonyesha nani mwizi kati yao vijana wawili.
هذه
Ametumia akili ya juu sana.
يجيد الكتابة أيضا.
Lakini vile vile mama, nikueleze tu kitu kimoja, ni kwamba bwana Yosefu tunakaa naye, lakini kumbe na yeye mtu wa kitabu, ana dini yake na ana Mungu wake, anasema ana Mungu wake mmoja.
ولا أحد أكثر من افتك أقصى.
ما أسعد السادة بعبيد يحسنون الكتابة والقراءة.
Basi anasema kwa kweli nashukuru sana kwa taarifa hizo ulizonipatia ewe Honfar.
يوزرسيف،
لم نقرر ذلك بعد.
Basi anasema kwa kweli mama, mimi nimejitahidi sana kumtembeza kijana wangu Yosefu katika kila eneo katika hii ikulu ili aweze kuyafahamu vizuri maeneo yetu hapa.
يجب أن يبقى هنا داخل القصر في الحجرة التي أريته إياها.
Basi anasema kwa kweli Yosefu, wala usio na wasiwasi, jisikie kabisa kama uko nyumbani kwenu huko Kanaan.
أشكرك جدا.
Anasema ashkuruki jiddan, kwa kweli mimi nakushukuru sana.
القصر هنا مبيتي على مقربة من العمال
Nashukuru sana kwa sababu mmenipokea vizuri na kwa kweli nimefurahi sana mimi kuishi pamoja na nyinyi katika ikulu hii.
قرر أين؟ هل فهمت ذلك؟
Anasema ni kweli unachokisema Yosefu? Kama ni kweli basi tunashukuru sana.
من العبيد داخل القصر.
Sasa cha umbea anakuambia huyu mama analo mbaya kweli kweli, kalimama huyu mpambe wake mama Zuleiha. Anaambia mama, huyu ni simba huyu, atakuja atafune wenyewe huko baadaye. Huyu kijana hafai huyu.
بوتيفار تجاهه لا يحق
Ambia sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nilizani wewe utanisaidia kuweza kumfundisha mila na desturi zetu kijana huyu ili aweze kuzijua na ikiwezekana aingie katika dini yetu, lakini wewe ndio unaonekana kwamba wewe unamtilia mtima nyongo kweli kweli. Sitakusikia maneno yako ya upuuzi. Basi kwa kweli mpambe wa karibu kabisa na mama Zuleiha ambaye ni Kalimama alikuwa anamchukia sana Nabii Yusuf alayhi salam, ati kwamba yeye sio mzao katika nchi ya Misri, lakini vile vile yeye ni Muislamu. Kwa hiyo anaogopa kwamba huko baadaye asije akaja kuifundisha dini yao ya Kiislamu na dini yao ile ya kuabudu sanamu ikawa ndiyo imekufa.
ثبت أبيك، وإذا ما واجهت مشكلة فلا تتوانى عن المجيء.
Anasema kwa kweli kijana wangu nimetokea kukupenda sana Yosefu. Nakushukuru sana kijana wangu, leo umenisaidia vizuri sana. Haya basi, huyo ni Saidi Honfar ambaye ndo alikuwa ni manager au tunaweza tukasema ndo alikuwa kiongozi mkuu, alikuwa akisimamia watumishi mbalimbali katika kasri ya Mheshimiwa Waziri Potifar. Basi Nabii Yusuf alayhi salam, maskini ya Mungu, baada ya shughuli mbalimbali za mchana, anapofika sasa jioni hapo, na yeye ameingia katika chumba chake moja kwa moja anajipumzisha. Lakini kwa kweli maskini Nabii Yusufu anawaza mbali sana, anamuwaza baba yake Nabii Yakub alayhi salam ambaye kwa sasa yuko mbali sana na upeo wa macho yake. Anasema kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala mjalie moyo wa subira baba yangu Nabii Yakub.
أنا أناديك، هل تسمعينني؟
Sasa tunaporudi katika nchi ya Kanaani au Kanaan ambayo leo inaitwa Palestina Israel, Nabii Yakubu alayhi salam alikwenda moja kwa moja mpaka majangwani, akaanza kumwita sasa mbwa mwitu. Anasema ana unadiki, hakika mimi ninakuita ewe mbwa mwitu, njoo.
عمري بمشيئة.
Binyamin anamwambia baba, unamwita mbwa mwitu tena hapa, sasa tutafuna. Anaambia hapana mwanangu, sio na wasiwasi. Hata wanyama wanajua kwamba sisi ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lazima ataonyesha heshima. Basi ni kweli kabisa Nabii Yakubu alayhi salam baada ya kumwita mbwa mwitu huyo hapo sasa amekuja. Mwambia Binyamin kanaogopa kwelikweli, kanajificha nyuma ya baba yake. Lengo hasa na shabaha ya Nabii Yakubu kumwita mbwa mwitu ilikuwa ni nini? Alimtazama vizuri sana katika mdomo wake na katika uso wake, akagundua kwamba kweli mwanawe Yusuf alayhi salam alikuwa hajaliwa na mbwa mwitu, bali ilikuwa ni danganya toto tu ya ndugu zake, kaka zake na Nabii Yusuf alayhi salam, ya kusema eti mdogo wao ameliwa na mbwa mwitu. Basi baada ya hapo Nabii Yakubu akiwa pamoja na mtoto wake ambaye ni Binyamin, Wakristo anamuita Benjamini, ndo anarejea sasa nyumbani. Hao watoto wake kaka zake Nabii Yusuf alayhi salam, kila wakimwona baba yao wanashtuka kweli kweli, wanajua nini walichokifanya.
أي مهلكة أوردتم فيها أخاكم يوسف؟
Anasema kwa kweli nyinyi mmemfanyia nini mdogo wenu Yusufu? Mmefanya nini kwa mdogo wenu? Kila mmoja inamia chini, hana cha kujibu.
لماذا لا تجيبني يا لاوي؟
Anasema kwa nini amnijibu wewe Lawi?
لك إن
Ambia mzee, si tumekwambia kaliwa na mbwa mwitu. Anasema uongo, uongo kabisa.
وقال إنه لا علم له بيوسف.
Yusufu mdogo wenu hajaliwa na mbwa mwitu, mnaniongopea nyinyi.
ولكن أبي، كيف يستطيع الذئب الإنكار؟
Sasa Yuda anaambia, baba, unafikiri tuna ukweli gani mwingine kukuambia kuhusiana na mdogo wetu Yusuf?
لم يكن أبدا.
Ameliwa na mbwa mwitu. Kabiniamini kakasema, jamani, leo sisi tumetoka huko majangwani na tumemuona mbwa mwitu na inaonekana kabisa kaka yangu hajaliwa na mbwa mwitu.
زالت الفرصة.
Kwa hiyo semeni ukweli kwamba mmemfanya nini kaka yangu.
لقد فتك الذئب بيوسف.
Zaburuni akasema, bwana baba, sikiliza, sisi tunachokijua ni kwamba mdogo wetu kaliwa na mbwa mwitu.
يوسف،
Kwa hiyo mambo mengine sisi hatuyajui mzee.
توبوا إلى الله وأفشوا حقيقة ما جرى.
Nabii Yakubu alayhi salamu anawaambia watoto wake kwa ukarimu kabisa kwamba tubuni kwa Mwenyezi Mungu, mmeshafanya dhambi kubwa kabisa kumfanyia mdogo wenu Yusufu. Lakini ndo kwanza hao wanaondoka zao, yaani kuonyesha kiburi na dharau mbele ya baba yao Nabii Yakubu alayhi salam.
إن الله لا يفتح باب التوبة لأي كان.
Basi Nabii Yakubu akasema kwa hasira, hakika Mwenyezi Mungu hatofungua mlango wa toba kwa watu wenye nyoyo ngumu kabisa kama mawe.
الذين
La, Allahu Akbar. Alikuwa anazungumza kwa hasira sana kutokana na kitendo kibaya walichokifanya watoto wake hawa cha kumpoteza mdogo wao Yusuf alayhi salam, alafu eti wanasingizia kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Basi mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, tunarudi sasa katika jiji la Twiba.
على مالي على
Zamani ilikuwa inaitwa hivyo, leo inaitwa Cairo, ambayo ni nchini Misri. Said Malik anaagana na wafanyabiashara wenzake na kuwaeleza ya kwamba mimi sitakwenda pamoja nanyi katika jiji la Damascus nchini Syria, bali badala yake mimi nitabakia hapa mpaka nihakikishe kwamba naondoka na Yusufu. Kwa sababu nimekaa karibu nayo sana hii. Haya, penzi watazamaji, ndugu zangu katika imani Waislamu, kumbuka unaendelea kutazama filamu nzuri kabisa Nabii Yusuf alayhi salam. Mitamboni bado uko nami ndugu yako katika imani, niite Shaibu mwana wa Swaleh Idi, ukiniita DJ Mwamba huja kosea. Nyakati za usiku katika ikulu State Kasri ya Mheshimiwa Waziri Potifar, watu akiwa na mkewe katika meza ya chakula, Mama Zuleiha. Haya, naona kuna chakula kizuri kweli kweli, makuku hapo, mapochopocho, masamaki na nini. Najua tena chakula cha mheshimiwa bwana kiwezi kuwa cha mwenzangu na mimi kauka nikuvae.
استدعوا إلي يوزرسيف فورا.
Anasema nitieni kijana wangu Yosefu haraka sana. Tieni kijana wangu. Alikuwa akimpenda sana na kumwamini sana Nabii Yusuf alayhi salamu, ingawaje alikuwa ni bwana mdogo lakini alimwamini sana kwa sababu alimuona kwamba ni kijana mwenye hekima na akili ya hali ya juu kuliko hata watu wazima.
أنني
Na ndio maana historia inaeleza alipofika tu hapo katika ikulu aliweza kumpa uongozi na kuwa msaidizi wa Honfar aweze kuwaongoza watumishi mbalimbali katika kasri ya Mheshimiwa Waziri Potifar.
محروم التي
سنين يا مولاي، فما أدراك أننا لن نرزق بولد في قابل الأيام؟ ثم إن مودتي واحترامي لإله الحاكم بوتيفار خالصة ولا تشوبها رغبة الأمومة.
لا يعتريني الشك أبدا في خلوص مودتك
Basi kwa kweli Mheshimiwa Waziri Potifar anasema, mke wangu Mama Zuleiha, mimi nashukuru sana kwa kuniunga mkono juu ya kumlea kijana huyu kama mtoto wetu.
على مثل يوزرسيف ابنا
Na kama unavyojua kwamba sisi hatujaruzukiwa mtoto na Mwenyezi Mungu na Mungu ambaye tunayemwamini huyu Amun, lakini kwa kweli huyu Yusufu amekuja ni kama hadia, kama zawadi, tumfanye kuwa kama ni mtoto wetu.
مثل مكرما
Kwa alikuwa akimpenda sana Nabii Yusufu. Yusufu ameenda kuitwa na anatoa heshima Mheshimiwa Waziri pamoja na mkewe Mama Zuleiha.
ولد ذات، فهل ترينه سيكون جميلا وجذابا مثل يوزرسيف؟
Anasema kwa kweli mke wangu Zuleiha, naweza nikasema kitu kimoja, sijawahi kuona kijana ambaye ni jamil, mzuri kweli kweli wa sura na umbile lake, hata tabia yake kama Yusufu, au wenyewe wanamuita Yosef.
لكنه
تبالغ السيدة زليخة في مدحك وتمجيدك.
Anasema vipi kijana wangu Yosefu, umeridhika kuishi katika nyumba yetu hapa?
عمل سارق الذهب أذهل جميع من في
Basi anasema kwa kweli Mama Zuleiha, Kama atakuwa hajaridhika basi tumtafutie sehemu nyingine. Kwa kweli alikuwa anaonyesha kumjali sana.
لغي فطنة يوزرسيف.
يقول الجميع إن يوزرسيف كشف أمر نينيفر كبتة فسجن.
Basi hao watumishi wakamwambia mheshimiwa waziri ya kwamba huwezi kuamini mheshimiwa, ni kwamba leo Yusuf alifanya jambo kubwa kweli kweli na kuweza kutujulisha nani mwizi kati ya vijana wawili ambao walikuwa wamekamatwa leo hii.
منذ اليوم
Kwa hiyo ana akili kweli kweli, na ndio maana watu wengi wanampenda sana katika ikulu hapa. Sasa huku nje sasa nakwambia ushilawadu umeanza zamani kweli kweli.
هما بالتبني. زليخة،
Hawa watumishi wanasema mwenzangu huyu mama huyu mbona anampenda penda sana yule mtoto, kila saa yuko karibu naye, lazima kutakuwa kuna kitu hapa, sio bure.
زليخة رد تبني
شيئا.
Ambia yeye ndio Mama Zuleha huyu mwenye roho mbaya kweli kwenda kumpenda yule kijana ambaye sio mtoto wake.
إنها بدت موافقة.
Hapa kutakuwa kuna kitu hapa. Kumbe wakati huo naye kuna shilawadu mwenzao ambaye ni shilawadu kuliko hata wao. Kalimama na kwamba alikuwa ametega masikio yake kama ungo anasikiliza pale. Baada ya hapo huyo anakwenda kwa Mama Zuleha sasa. Anakwenda kupeleka ubuyu.
ما حقيقة الشائعات التي سمعتها سيدتي؟
Anasema sikiliza nikwambie kitu kimoja mama, unajua huwezi kuamini macho yako katika hichi ambacho nitakachokueleza na chokuzungumzia watumishi wako.
يوزرسيف
Anasema bila shaka unataka kumzungumzia Yosefu tu, unaanza kupita mbali kweli kweli.
خيار جيد، أليس كذلك؟
Mimi najua kwa sababu wewe wakati wote tu unamsema sema Yosefu.
آبائنا وعقيدة أهل
Sema hapana Mama Zuleha, nilikuwa tu najaribu kukueleza kwamba wameshaanza kukushuku vibaya hao watumishi kwamba eti wewe
شخص الأدنى
فهو ولد
inawezekana kuna kitu kati yako wewe na Yosefu.
تتخذ
Maanake unaonekana kwamba unampenda sana.
كره وسيصبح ذا مقام.
Anasema sasa hilo ndo jambo la kunieleza mimi. Kama wao wanaona kwamba mimi nampenda Yosefu na kuna kitu, hiyo ni shauri yao, mimi nampenda kama mwanangu.
ما أدري
ديانة أهل مصر.
Basi anasema lakini mama sikiliza, nikusisitize jambo lingine la pili kwamba huyu Yosefu huyu mnamlea huyu ni chui, baadaye atakuja watafune wenyewe. Kwa hiyo hafai huyu kijana huyu.
هي طيعة ومرنة.
Anaambia sikiliza nikwambie kitu kimoja Kalimama, unajua umbea mwingine naye huwa hausaidii.
أنصحك بأن
Hiyo kwa kweli una roho mbaya kweli kweli. Kwa nini unamchukia sana Yosefu? Mbona tunamuona ni mtoto mzuri tu. Sasa atakuja kutugeuka vipi? Anaanzaje kuwa chui ambaye atatutafuna baadaye?
وأدعوك أن تؤازريني عوض أن تسمعيني كلاما محبطا.
Basi anasema sikiliza nikwambie kitu kimoja, kama nilivyokueleza hapo awali.
لعبتي
Naomba wewe unisaidie kumfundisha mila na desturi zetu za watu wa Misri hapa azizoe, na umfundishe uzuri wa dini yetu hii ya kumwabudu Mungu Amun.
عبدي طيت فينا ماذا قال؟
Huenda akabadili msimamo wake na akawa katika dini yetu na sio kumfatafata huyu mtoto.
الولد عدو لزليخة.
Anasema lakini sikiliza nikwambie mama, nimeshaanza kusikia sikia huko maneno ya chini chini huko redio mbao, hata watu wanasema kwamba huyu mtoto atakuwa ni adui huko baadaye kwa mama Zuleha pamoja na mheshimiwa Waziri Potifar, kwa sababu huyu anafanya ibada ya kumwabudu huyo Mungu wake mmoja.
من في دنياك إلى عبادة
الذي ترد
Huyu ni Muislamu, sio katika sisi, kwa hiyo hafai huyu mama.
كونه ولدا، ويسعني منذ الآن أن
Anaambia unaona sasa, yani wewe tatizo lako si huna akili, si nikuite majununi, unarudia yale yale nilokuonya.
أرغب
Mimi nimekwambia wewe Yusufu mfundishe mila na desturi zetu.
غد ليحضر عندي كل يوم
Kwa hiyo hata kama watu wanasema kwamba eti atakuwa ni adui yetu, ni chui atatutafuna wenyewe, hayo maneno hayana tija kwetu sisi.
أعلمه شرائع.
Yusufu ni kama mtoto wetu. Cha msingi fata vile ambavyo ninavyokuambia, mfundishe mila na desturi zetu huyu Yusufu.
سأفعل كما تريدين سيدتي.
Anasema basi mimi nitafanya kama anavyotaka mama.
إياك أن تلوميني على التقصير.
Lakini mama nakuonya, huyu mtoto huyu atakuja kuwageuka huko baadaye. Da, Kalimama mtumishi wa karibu kabisa mama Zuleiha alikuwa na roho mbaya sana, hampendi Nabii Yusuf alayhi salam, na alikuwa anapiga chapuo kwa mama Zuleiha eti ikiwezekana afukuze katika kasri ya mheshimiwa waziri.
غداء
زرسي عهد إليه بمهمة تعداد
Basi huyo kijana unayemuona anaitwa Mimisabu. Kijana huyu yeye ni alinunuliwa kama mtumwa katika ikulu ya mheshimiwa waziri Potifar na akawekwa katika sehemu ya jikoni, kwa hiyo akawa miongoni mwa wapishi jikoni hapo.
لهم
Asili yake anatokea katika nchi ya Ethiopia ambayo Waarabu wanasema Habash.
تعداد العاملين والمقيمين في القصر محفوظ عند يوزرسيف
Basi anasema Saidi Honfar anaambia sikiliza niwaambie kitu kimoja.
من أكثر مما يقرره يوزر.
Yosefu yeye sasa leo hii ndo anaanza kazi yake rasmi. Kwa hiyo msitoe idadi ya chakula isipokuwa ile ambayo atawaambia Yosefu. Kwa hiyo msikilizeni sana.
20 وجبة لحراس القصر.
Anaambia haya, tunaanza. Hebu anzeni, hebu pelekeni sahani 20 hapo kwa watumishi. Yusufu ameanza kazi ya kuwasimamia watumishi wengine kama vile alivyokuwa ameteuliwa na mheshimiwa waziri Potifar. Ashangaa kweli kweli, katoto haka leo ndo kiongozi kanatuamrisha sisi. Kaingia sumu baridi yule. Kalimama na roho mbaya kweli kweli, anamtazama Nabii Yusuf kwa jicho baya.
Sasa siku hiyo wakawa wamekuja hawa viongozi hawa wa dini. Anasema hebu weka humo sahani kama 20.
لا فار، فلماذا 20؟
Nabii Yusuf anasema jamani, sahani 20 kwa watu wawili mbona nyingi sana?
أن تحرم آلهة.
Anasema wewe bwana mdogo, mbona unaongea pumba wewe?
أرى آلهة
Sisi huwa tupangiwi kuchukua idadi ya chakula hapa, tunachukua tunavyotaka. Yusuf akasema hapana.
أوليس يتوجب علينا أن نقدم أرزاق؟
Sema ukweli bwana mdogo, unatushangaza sana. Sisi huwa tuingiliwi bwana, tunafanya tunavyotaka. Wewe kama nani unatupangia tuchukue idadi ya chakula unachotaka wewe?
سيأتيكم الآلهة وتبارك في الطعام.
Basi anasema sikiliza, niwaambieni kitu kimoja, kwa sababu nyinyi ni wawili, mnaweza mkachukua tu sahani mbili zinawatosha.
معبد
Sahani 20. Hao anasema sikiliza bwana, lazima tuchukue sahani 20 za vyakula hapa, tuende tukakibariki huko kwa Mungu Amun.
هذا ما يأكله.
إن كهنة المعبد دائما أشد سمنة.
Sasa huko watumishi wengine wakawa wanasema bwana, lakini ni kweli anavyosema bwana mdogo.
سمنة يوما
Unajua hao wamezidi, yani kila wakija hapa wanapenda wao ndo wapate ofa, wao wawekwe kipaumbele, wachukue wanachotaka.
أن سواد الكادحين
Sasa leo wamekutana na kiboko yao Yusufu.
وماذا لو لم تبارك آلهة المعبد طعامنا نحن؟
Ni kweli, ina maana kwani nyinyi hamwezi kuchukua hizo sahani 4 mkaenda kubariki chakula mpaka mchukue sahani 20 watu wawili? Basi waliwacheka kweli kweli kwamba leo wamepata kiboko yao leo.
كفوا عن ذلك.
Kalimama akasema hebu nyamazeni hapo.
تجاسرون.
Nyinyi hamjui kwamba ni viongozi wa dini.
الأقل احترموا حرمة آلهة.
Ni huyu Yosefu anafanya vibaya kabisa, anafanya kosa, alafu mnakaa hapa mnachekacheka hapa mmefurahi. Hem, pelekeni chakula kwa mheshimiwa waziri. Yusufu ni Muislamu, sasa kwake ni haki bin haki, sawa kwa sawa.
ليوزر
Hakuna cha mtu mwingine kuzidishiwa kwa sababu eti yeye ni kiongozi wa dini.
أن عدد كهنة المعبد والعاملين فيه لا يتعدى 5.
Anasema sikilizeni kwambieni nyinyi msifanye israfu, huwa mnataka kufanya ni uharibifu.
هذه المسائل
Watu wawili hamwezi kumaliza sahani 20.
كما كنا نفعل.
Anaambia wewe bwana mdogo wewe, unajua jambo unafanya ni kosa sana. Sisi hatujawahi kupangiwa hapa tuchukue idadi gani ya chakula, tunajichotea tu hapa. Sasa wewe ni kama nani?
ريثما أعرض الأمر على
Anaambia sikilizeni kwambieni kitu kimoja, kama mjui sasa, mimi ndo nimeteuliwa hapa ni msaidizi wa Honfar. Kwa hiyo mimi ndo kiongozi hapa, mtafuata kauli yangu ninayoisema. Basi ndivyo ilivyokuwa. Sasa ikabidi wapewe watiliwe humo katika hicho kama kimtungi sahani zipatazo 20, sahani 4 badala ya kuchukua 20 kama walivyozoea. Lakini kwa kweli hao wapishi wa jikoni walifurahi sana. Waona bwana mkubwa, bwana mdogo huyo amefanya vizuri sana.
لم يعترض على جشع هؤلاء.
Sasa bwana tukupongeze sana Yosefu. Yaani leo umefanya jambo zuri sana. Hao wamezoea kila siku wanajichotea hapa.
بداية فضح نينيفر كبتا، والآن فضح هؤلاء الكهنة.
Basi wakaanza kunongonezana, nyinyi hamfahamu huyu bwana mdogo ndio yule ambaye aliyotujulisha kati ya wale vijana wawili nani mwizi aliyoiba.
وجد جاء هنا
Ndio huyu. Lakini anakuja mheshimiwa Honfar, hebu mpisheni njia.
كيف تجري الأمور يوزرسيف؟
Ambia niambie sasa kijana wangu Yosefu, vipi kazi imekwenda sawa? Ambia kwa kweli kila kitu kiko sawa.
شجر مع بعض كهنة المعبد.
Lakini sasa huyu mpishi mmoja akamwambia bwana mkubwa, hapa kuna tatizo limetokea. Ni kwamba wamekuja hawa makuhani wetu kutoka pale hekaluni,
رأت ذلك وسائر كهنة المعبد.
na kama unavyojua ni kwamba wakija hapa wao wanachukua tu idadi ya chakula wanachokitaka, lakini leo wamepangiwa idadi ya chakula na Yosefu. Kwa hiyo wameondoka hapo wamekasirika sana. Wanapewa taarifa Said Honfar.
هل طعام عالي المقام جاهز؟
Anasema vipi chakula cha mheshimiwa waziri kipo jaiz, kipo tayari? Anaambia kiko tayari.
تعال معي يا يوزرسيف.
Anasema Yusufu, twende pamoja nami.
ثمت كل يوم
Nyinyi mtaendelea na mambo yenu mengine kama kawaida.
نذهب.
Haya, twende zetu Yosefu. Kwa hiyo Said Honfar akawa amepokea mashtaka kwa mara ya kwanza yanayomuhusu Nabii Yusuf alayhi salam, ya kwamba leo amewapangia waheshimiwa wa mabwana wakubwa kupata chakula idadi ile anayoitaka yeye Nabii Yusuf na sio anayoitaka wao.
حاضرا حتى
جميع العاملين والخدم.
Basi wakaenda kushtaki bwana kwa kuhani msaidizi.
له عميل.
Ambia bwana mkubwa, huwezi kuamini, sisi tunapangiwa idadi ya chakula na kabwana mdogo kale kamezaliwa juzi.
لا شك في أنه يكفر بآلهتنا ويأبى السجود له.
Tena anasema mheshimiwa, kwa taarifa zilizoko hapa ni kwamba yule kijana hamwabudu Mungu wetu Amun, yule ni kafiri juu ya dini yetu, ana Mungu wake mwingine huko.
سوف أكلم بوتيفار والسيدة زليخة
Basi huyu kuhani msaidizi akamwambia msiwe na wasiwasi, mimi nitakwenda kumwambia mheshimiwa waziri Potifar pamoja na mkewe mama Zuleiha, kwa sababu hawa ndo amemteua na kumpa cheo hiko kikubwa kabisa aliyakuwa ni bwana mdogo, na ukizingatia kwamba yeye haifuati dini yetu. Sasa kumbe wakati wanazungumza hayo, kijana ambaye wanamuita Mimisabu ambaye ni Muafrika kutoka pale Habash nchini Ethiopia, ikabidi aende kumwambia Yusufu sasa.
سيف
Kwa anasikiliza pale maneno yao.
أنا
Anamuita Yosefu.
ميمي سابو، ماذا تفعل هنا؟
Ambia mimi Sabu, unafanya nini hapa?
أنك كافر ولا تعبد آلهتنا؟
Anaambia eti wewe ni kweli kabisa kwamba wewe ni kafiri, humwabudu Mungu wetu?
سمعت الكاهن خوفو يكلم خادما.
Anasema nimesikia wale makuhani wakikuzungumzia kwamba wewe humwabudu Mungu wetu Amuni, una Mungu mwingine. Eti ni kweli? Nilikuwa nataka kujua.
لن يصيبني مكروه أو سوء إلا إن شاء ربي.
Basi akamwambia kwanza nikueleze kitu kimoja, linikuti baya lolote au zuri isipokuwa limepangwa na Allah. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
الإله وأسجد له.
عن أي؟
Anasema mimi ni kweli ni Muislamu na mwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na wala si katika dini yenu ya kuabudu sanamu.
حسنا، لقد سكن روعي.
Anasema basi vyema, nilikuwa nataka tu nijue ukweli.
الله بعثك لأجل أن تنقذني وتخلصني.
Lakini Nabii Yusuf anamlingania mimi Sabu hapo hapo, anaambia lakini na wewe unajua kwamba Mwenyezi Mungu kakuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye.
اذهب،
هل تأتي لكي نلعب؟
Anaambia basi haya, nimeshasikia habari za Mungu wako, tunaweza tukaenda kucheza pamoja?
سآتي.
Anaambia yeye usio na wasiwasi. Haya basi, tangu siku hiyo Nabii Yusuf alayhi salam pamoja na Mimi Sabu, kijana wa Kiafrika toka pale nchini Ethiopia Habash, wakawa ni mtu na rafiki yake. Kwa hiyo akawa friendly.
ليتك كنت حاضر القصر وقد انحازوا إليه وراحوا يهزؤون بالكهنة.
Tunarudi kwa mama Zuleiha sasa. Anaambia kwa kweli mama, mimi bado naendelea kukuhusia tu ni kwamba huyu kijana huyu jamani hafai huyu, hata tukimfundisha mila na desturi zetu na tukamfundisha dini yetu hawezi kutuelewa na Mungu wake huyu.
هم يستوفون الطعام باسم الآلهة فيأكلونه ليزدادوا سمنا.
Tena leo mimi nimemsikia kabisa akila chakula kwa kutaja jina la huyo Mungu wake.
ريب عندي سيدتي أنه يكفر بالإله أمون ويأبى السجود لله.
Anasema kwa kweli huyu hafai, anamkufuru Mungu wetu Amun na wala hamnyenyekei wala hamfuati, hatufai huyu.
فقد حان وقت تناول الطعام.
Lakini kwa wakati huo ikawa imekuja taarifa ya kwamba mama Zuleiha alikuwa anahitajika na mheshimiwa waziri kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Sehemu ya 22 inaishia hapo.
الخط.
Wakati wote ulikuwa unasikiliza sauti ya DJ Mwamba. Unaweza kuniita ndugu yako katika iman.
Kwa mahitaji ya CD zako, ili kuipata CD ya Nabii Yusuf kama tunaendelea nayo katika channel yetu ya YouTube, insha Allah unaweza ukaoda Nabii Yusuf CD zake zote season 1 mpaka season 5 zipo. Lakini kwa mahitaji ya CD zingine za Kiislamu zenye mafunzo pia unaweza ukatupigia kupitia namba unazoziona hapo kwenye skrini yako na ukaletewa hizo CD mpaka katika mlango wa nyumba yako na ukaenjoy na ukafurahia pamoja na familia yako insha Allah. CD za Kiislamu tu ndio ambazo zinapatikana kutoka katika chaneli yetu hapa ya Ibrahim Diwan TV Online. Kwa hivyo sehemu yoyote ile ambapo upo unaweza ukafikiwa insha Allah na ukatumiwa CD yako na ukaendelea kuenjoy wewe na familia yako. Pia ni sehemu mbalimbali, inaweza kawa ndani au nje. Mfano ndugu yetu hapa Saida Omari, yeye yuko Mombasa, Kenya, ameoda kisa cha Nabii Yusuf, Nabii Isa, Nabii Musa. Kwa hivyo pakeji yake itakuwa tayari na atatumiwa mzigo wake huko aliko kupitia njia mbalimbali ambazo tunazitumia. Kwa hivyo unaweza ukawa ni nje ya nchi na ukapata mzigo wako safi kabisa. CD zote ni quality HD, full version, full HD na zimetafsiriwa kwa Kiswahili, sio copy. Inshallah, epuka kupata copy na ujipatie CD yako hapa ambayo ni original kabisa biidhnillahil karim.